Siku chache baada ya taifa kusherehekea sikukuu ya mashujaa na zaidi ya watu 140 kutambuliwa kama mashujaa nchini, utafiti wa Infotrak sasa umefichua kuwa Wakenya wamewatambua vijana wa Gen Z ndiyo mashujaa wa taifa hili, wakifuatiwa na kinara wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto.
We noticed the Gen Zs were regarded as emerging heroes by majority of Kenya, not by majority, but a significant number, 23% of Kenyans, by way of summary, recognized because they were mentioned without attributing to a single Gen Z. They were collectively mentioned, followed by Right Honorable Raila Odinga, who scored 18% recognition as among the personalities that Kenyans perceive to be a hero. Coming third is Faith Kipyegon.
Vijana hao wa kizazi cha Zuma wamesifiwa kwa hatua zao za kupigania uongozi bora, kwani hatua hizo zilipelekea mageuzi serikalini pale ambapo Rais Ruto alivunja baraza lake la mawaziri na kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Their voice being heard between the month of June and July in terms of just coming out to lay their demands that they wanted the current government to address. And we saw the government gave them a listening ear and addressed or already addressed a number of the demands they had raised. We've also seen a bit of political changes or realignment, changes in government. We saw the president dissolve the cabinet, courtesy of the pressure that were coming from the Gen Zs.
Infotrak inadai kuwa maandamano ya Gen Z yalileta mwamko mpya nchini kwa matumizi ya teknolojia katika kufanikisha uongozi bora. Swala hili likikisiwa kama mojawapo ya mambo yaliyopelekea Wakenya kuangazia vijana hawa kama mashujaa.
Now, I believe for Gen Zs, the hypothesis, because we wanted to find out why do you regard XYZ as a hero? And what we generally collate the Gen Zs in terms of the activism, in terms of fighting the social injustices, and of course them, this particular year, they've come out strongly as a force to
Wengi waliotambuliwa na kutunukiwa siku ya mashujaa nchini hawakujipata katika orodha ya utafiti huu. Hata hivyo, taifa linahisi kuwa serikali haijajitahidi katika kuwatunuku watu wanaochangia katika kuleta mabadiliko nchini.
And see amongst the 145 who were feted by the president in Kwale, is there any single person from our survey, because this is random, but also we do not know the parameters being used by the National Heroes Council.
Kinara wa upinzani Raila Odinga pia ametajwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa nchini, huku Rais Ruto na Rigathi Gachagua wakifuata. Kisha vijana wa Gen Z wanashikilia nafasi ya nne katika orodha hii. Naibu Rais mtarajiwa Kithure Kindiki ameonekana kukosa ushawishi, kwani alipata asilimia 1 nyuma ya viongozi kadhaa wakiwemo wabunge na wanaharakati. Brian Amwai, K24, Nairobi.